Wanafamilia wa Mbwene Online TV, siku ya leo tunajua kwamba wako matapeli wengi sana wa mitandao ya simu. Yaani mtu anajifanya kama yeye ni mhudumu kutoka kampuni husika ya mtandao, anakupigia simu na pia anazungumza vitu kadha kwa kadha, lengo tu aweze kuchukua pesa yako iliyopo kwenye akaunti yako. Sasa siku ya leo asubuhi nikiamka, kuna tapeli amejichanganya. Kwa hiyo nikasema haina shida, ngoja twende sambamba, alafu pia tuweze kuwasogezea Watanzania na ambao wako nje ya mipaka Tanzania kupitia Mbwene Online TV kwamba namna ambavyo hawa jamaa tunaweza tukacheza nao. Msikilize huyu bwana, nimeanza naye mwanzo mpaka mwisho, nimejifanya mjinga kwa muda mrefu sana, na yeye pia akajua kabisa hapa nimemkamata, ngoja nichukue pesa yake mfukoni. Twende pamoja.
Halo?
Ndiyo, nilikuwa mbali na simu.
Ah, ulikuwa ni bado hujatazama message, si ndio? Ila kutazama message hapo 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 ulipo, si unafahamu cha simu yako kipindi ipo hewani?
Ngoja nijaribu tuone.
Ah,
Ngoja nijaribu kwanza.
okay.
Hapana, mpaka ukate kwanza.
Nisikilize, hii simu yako ni ya smart au ni ya button?
Hapana, ni abatani
Sawa, naomba nisikilize. Unaona hiyo button ya kupokelea simu?
ya kupokelea simu ndiyo.
Juu yake hapo kuna sehemu imeandikwa option, button ya juu yake hiyo.
Okay, ndiyo nimeiona.
Hebu gusa hapo option.
Yamekuja maneno hapa, kuna world.
Shuka mpaka sehemu iliweza kuandikwa message.
Okay.
Hebu tazama hapo, usikate simu
Ndiyo nimeiona, ndiyo.
kwa usalama zaidi.
Ndiyo, nimeiona.
Umeweza kuona kiasi gani?
Hapa Airtel umepoka.
Hello?
Ndiyo.
Umeweza kuona kiasi gani kaka?
Hapa nimeona ngapi? 0 1 2 3.
Hebu tusikilizane.
Hapa 200,000
Pesa kama hii. Ndio.
na 90, milioni 2 nafikiri. Milioni
Hapana. Ni sahihi unachosoma mara kwanza ni 298,000 kutoka
298,000. Kutoka CRDB
CRDB benki.
benki,
Alikosana anaitwa na
anaitwa Gudi
Goodluck
Lucky Mwakato
na imekuja kwa K Kanuti, ndio?
salio jipya. Ndiyo.
Hello?
Ndiyo.
Huyu K Kanuti ni nani yako huyu?
Huyu
Ndio, aliyesajili hii laini yako.
ni ndugu yangu tu nilimwombaga.
Ni ulimuomba, si ndio? Sawa. Hebu toka upande wa left rudi baki upande wa kulia huko,
Natokaje hapa?
yaani kwenye button ya kukatia simu yake ya juu yake
Ndiyo.
umeshatoka.
Nimeweza, ndiyo.
Sawa. Kabla hii pesa kuingia kwako kiongozi, kwa sababu siku leo kidogo tulikuwa tuna uzito kimtandao ukitofautisha na hizi mvua zinazoonyesha mikoa mbalimbali, sawa.
Ndiyo.
Na siku zote endapo tunapofanya huduma kurudisha pesa lazima kuwe kuna makato, na tukitazama hii laini yako ya K, wewe hujajiunga na huduma za simu benki, huduma kibenki, si ndio?
Ndiyo.
Unatumia laini mbili kwa simu laini moja,
Sijakuelewa boss.
unatumia laini mbili kwa simu laini moja
Hapana, iko moja tu.
moja tu. Na kabla hii pesa, ndugu mteja mwenzio, kuingia kwako, na wewe mwenyewe ulikuwa unasalio kwenye hii line
Salio nilikuwa nalo.
kama kiasi gani?
Nilitumiwa tu nani ada hapa.
Ulikuwa una fedha kiasi gani kabla pesa ya ndugu mteja mwenzio kuingia kwako?
Ilikuwepo kuwepo nyingi nyingi kidogo.
Ha?
Nasema ilikuwepo
Kama kiasi gani?
hapa, kumbukumbu vizuri siwezi nikawa nayo.
Wewe ni sio mmiliki wa line kiongozi, kama huna kumbukumbu za miamala zako, tunachohitaji tutafunga hii laini, utachukua namba yako ya NIDA, barua kutoka kituo cha polisi na kuja branch kwa msaada zaidi, sawa? Kwa sababu unathubutu kutoa taarifa za uongo, unanielewa? Kama kweli ni mmiliki wa laini hii, haina uwezo wa kumbukumbu namba.
Taarifa za
Ndio nyinyi wateja tunawatafutaga mtandaoni. Na kwanza mnasajili kupitia mfumo alama ya vidole, mkiwa na namba za NIDA zisizo za kwenu, alafu mnapopiga simu na watoa huduma sahihi kupita laini yenu.
Ndiyo.
Sasa maanisha nini?
Hapana bosi.
Eh?
Hapana bosi, nimesema hivi.
Ndio.
Salio siwezi nikalikumbuka moja kwa moja.
Sasa mwisho kwenye laini yako ya Airtel Money ulifanya huduma gani?
Mara ya mwisho kuna walinitumia hela
Kama kiasi gani?
270,000
Upande gani?
upande wa Airtel Money.
Ndio.
Wakati huo lakini bado kuna hela za wengine zilikuwa zimeingia humu.
Halo?
Ndiyo, nasema wakati huo pia kuna hela za watu.
Hebu tusikilizane kaka, ulivyotumia shilingi 200,000 ukaenda kutoa kiasi gani?
Hapana, sikutoa bado.
Eh?
Sijatoa, ipo.
Nisikize kaka, hapo ulipo ni upo karibu na hawa mawakala wetu wadogo wanaotuma pesa na kutoa.
Hapana, niko mbali kidogo hapa mpaka upande baskeli.
Kituo kidogo cha polisi ulipo karibu.
Kituo cha polisi kiko mbali sana kwa sababu maeneo niliyoko ni mbali mno. Hapo labda upande gari au pikipiki ndo unaweza.
Okay, asante. Branch.
Branch ndo nini?
Eh?
Branch ndo nini?
Yaani branch ya huduma za Airtel Money, yani inamaanisha kwamba ni huduma au maduka yetu yale makubwa ya Airtel Money yanayohudumia wateja wetu.
Hamna, huku tuliko
Ukiachana hawa mawakala wetu wadogo.
yaani huku tuliko ni kijijini, ina maana mpaka usafiri.
Hebu sasa tusikilizane kaka, tunapokuambia hivyo, kwa sababu tunapokuambia hivyo, asilimia nyingi ya wateja wakionaga pesa zimeingia kwenye simu zao, mna mtindo wa kukimbilia kwa wakala, mnaenda kutoa pesa na kuzima simu, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwenye salio hii pesa, ndugu mteja mzuri, ilikuwa inatuma sehemu ya matibabu, bahati mbaya ndio pesa imeingia kwenu. Tutafanya huduma ya kurudisha pesa, na siku zote kurudisha pesa lazima kuwe kuna makato, sawa mzee?
Ndiyo, mi sio mzee, mi bado kijana.
Sawa, wewe ni mtoto wa kiume, unanielewa? Takuachia shilingi 23,000, utarudisha hapo 275,000, sawa?
23,000.
23,000, 275,000 itarudi, sawa kiongozi, kwa ndugu mteja mwenzio, sawa?
Hapo nashukuru bosi wangu, nashukuru sana.
Kufanya huduma ya kurudisha pesa kupitia simu yako ya mkononi hapo ulipo, unafahamu?
Hapana, labda mpaka nimuite nani kijana wa jirani anisaidie.
Hebu tusikilizane, wewe kusoma unajua hujui?
Najua kidogo kidogo.
Bonyeza juu ya hii simu yako bila kuikata, bonyeza nyota 150.
Nibonyeze juu ya simu.
Ndio, bonyeza hizo batani nyota 150.
Sijakuelewa bado. Nibonyeze yani sehemu gani?
Hebu nisikilize bana, usijitoe ufahamu, sawa?
Nakusikiliza.
Hiyo batani unaiona? Hizo batani,
Naziona zote ziko nyingi hapa.
hiyo nyota unaiona? Hiyo nyota,
Nyota.
bonyeza hiyo nyota
Ndiyo.
150 nyota 60 alama ya reli.
Ya leli.
Ndio, piga okay,
Ndiyo. Ndiyo.
piga okay.
Okay.
Ukishaweka alama ya reli piga okay, button ya okay tayari.
Inakuwa ngumu hapa, inakataa kupiga.
Sasa unakataje? Hebu wewe button ya okay unaijua kweli?
Batani ya okay ile uliokuwa unaniambia mara ya kwanza ya juu yake. Alafu hii ya chini.
Ya kupokelea simu sio ya okay.
Sasa mimi hii simu yangu ina changamoto kwenye kupokea hapa kwenye kupokelea hapa inagoma.
Changamoto?
Unakuta mpaka nipokelee katikati kwenye hili button likubwa.
Basi hebu bwana wewe bonyeza hapo kati kwanza. Ehe, amekuja maelekezo gani?
Inaniambia kolu
Haya, bonyeza kule ya juu ile ya kupokelea simu ya juu yake ya mara kwanza.
hapo.
Amekwambia amekwambiaje?
Inaniambia tu kolu.
Nisikilize. Halo. Bonyeza tena kati, bonyeza tena kati hapo.
Unaminya kati. Sasa bosi,
Bonyeza kati, bosi wako nani?
sasa mbona unaanza kunifokea na wewe ndugu yangu?
Sasa shida iko wapi? Wewe umesema hujui, utajua tu.
Mimi unataka hela yako nikurudishie, umeniambia nibaki na 23. Nasema nimuombe kijana jirani afanye hivyo unavyotaka wewe.
Sasa naomba nisikize, ngoja tufunge line yako uje hapo upate akili, sawa?
Sasa bosi, mimi nitafanyaje mawasiliano?
Wewe ni chizi wewe, bosi wako nani?
Imekula kwako baba. Pole mwanangu.
Nyoko mama
Fresh mwanangu, nakubali mwanangu.
wewe, nimeshindwa kujishikilia mama.
Hamna, wewe mimi nilikuwa nakuzingua wewe, vipi?
Wewe kuma, yaani wewe unauma kama unakalia ukoo.
Umefeli.
Kidogo unaanza kujichekesha, sasa unajichekesha nini?
Umefeli mwanangu. Oya mwanangu we.
Ungeendelea tu, yaani ungeendelea tu.
Oya mwanangu we.
Hujaendelea sasa.
Karibu mjini. Nani aminye hizo namba mwanangu? Nilikusoma vizuri fresh lakini.
Wewe unafirwa wewe, sasa hujaendelea kama umenisoma wewe.
Nimekusoma baba.
Mbona ungejua tu mwanangu kutuma hela wewe?
Hamna mwanangu, nilikuwa nakuzingua bwana.
Yaani ungekujua tu na wewe.
Nilikusoma mapema sana.
Sisi wenyewe tunakuzingua kama unaona kuzingua.
Yaani unasikia? Yaani wakati unapiga tu.
Sisi wenyewe mbona sisi wapumbavu.
Sasa una
Tumekutanaga na watu kama nyinyi, tunawapelekesha mnavyotaka nyinyi, unanielewa?
Hamna, mimi uniwezi mwanangu.
Mwisho wa siku mnashindwa kujishikilia, mnaanza kujichekesha kama mnanyege matamboni mama.